Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa kumweri wa afya na nakukaribisha moja kwa moja kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omar Makelele Ozil.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie na habari za ukosefu wa usalama huko katika mji wa Uvira, tukiwa katika jimbo la Kivu ya Kusini. Hali ya usalama imezorota kwa muda kwenye eneo la mpaka kati ya Kongo na Burundi baada ya purukushani ya ufyatulianaji risasi kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya jeshi la wazalendo siku ya kwanza ya wiki tunayo pa Uvira. Kwa jambo hilo, Notable Andre Bia Dunia Mashaka amelaani vikali kitendo hicho halifu. Sudi wa Sudi Valente ambaye ni mtangazaji mwenzangu wa habari ameandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti ifuatayo.
Ndiyo taarifa tunazozataja kwamba hali ya usalama haikuruzia. Yote yameanza pale ambapo baadhi ya askari jeshi wa taifa FARDC walitaka kumpokonya silaha mzalendo. Habari ya usalama mdogo imehakikishwa pia naye Andre Dunia Mashaka, moja kati ya malida ya kisiasa ukanda wa kusini mwa jimbo hili pa Uvira. Huyu ameanza kwanza kutoa mwangaza na wapi chimbuko ya hali hiyo.
Hii situation haikuanza leo, nianza depuis juzi. Kulikuwa problème ya tracasserie yenye ilikuwa constaté na maservice ya sécurité notamment FARDC, parce que c'est vrai tuko tunalouer ma effort ambayo wazalendo walifanya à tous les niveaux, que ça soit Fizi wa Uvira. Kama leo adui hayatukamata hapa, c'est parce que wazalendo walisimama wakasema tuwezi kuacha mwingine yetu yende mikono ya barugaruga. Maloro kulijitokeza wazalendo bengi ba kutoka Moyen Plateau, Fizi, ba Uvira Centre nafasi ingine, na vote agglomération kubwa ni hapa muvile ya Uvira. Alors ilikuja kuonekana kwamba ku niveau ya frontière ya Kavimvira na ku niveau ya port ya Kalundu kunakuwa tracasserie yenye iko nafanyika de la part ya bakuwa bamoya bazalendo, paske bako na facilité kupitisha ma marchandise zimoja bila kuzidédouaner. Bako napitisha, mtu anaona anakuya tu anasema niko général, anasema hii ni gari ya kwangu, iko na citerne, muko carburant, camion kabambi iko na marchandise yenye ngidédouaner 3000, 4000, 5000 dollars, ye wanaweza ya 5000 wanaweza mpatia 1000 dollars, yana rizika. Alors ikia kuwa constat amer kwamba zile franga haziko zinaenda mu trésor public, mais aussi zile franga haziko zinaenda ku front kwenye bazalendo biko napigana na baba rugaruga, soit upande wa Fizi kumilima, soit upande wa Uvira, soit upande wa Kaziba. Zile franga haziko zinaenda, ziko zinafalia tu bale ba généraux banakia kuzilomba ku terrain, ni franga yake ya kula, kwenda kulewa na mambo mengine.
Hata hivyo, licha ya makubaliano yaliyochukuliwa na vitengo husika, baadhi ya vinara wa wazalendo wameonyesha kutokuwa tayari kwa hatua hiyo iliyochukuliwa.
Ikabidi tufanye réunion na commandement ya secteur na FEC na ma service public yenye na œuvrer kuma frontière, kubambia kwanza pour que tumalize hii tracasserie, inabidi kufranga ambazo mtakuwa mnazipata kukuwe kunatoka 40% yenye ta soutenir bazalendo. Mais après ça, bon, ilikia kuonekana kwamba wamoja wa wazalendo ba généraux bamoya habakupendezwa na ile, paske ile franga ilikuwa inaanza kuwa canalisée fasi moya, kisha inauza bunga, bunga inaenda ku front à travers ma différentes coordinations, différents groupes ya wazalendo. Alors ile situation ikaendelea vile, général akadécider kwamba hapana, kumbe niende mi peke nitie basoda ku frontière benye batakuwa na surveiller ile mouvement, baone nani général wa bazalendo matakuwa na kiatia désordre pale na kutoa magari kwa nguvu pour que tujue namna gani tutafanya. C'est comme ça, je crois c'était le samedi ou vendredi, akadéployer basoda pale, na depuis ce temps, bon, basoda bakabambia bazalendo bote kwanza batoke en attendant bingine bitafata, na ndio kisi wazalendo walitoka babatu bila fuyo, mais bakaendelea kusema kwamba ifo barudie pale.
Aidha, kuhusu ghasia ya siku ya kwanza iliyozorotesha usalama na kupelekea raia wa moja hasa wasafiri kupoteza vitu, Andre Bia Dunia Mashaka ametoa maelezo namna ya hali ilivyoanza kwenye mpaka wa nchi ya Burundi na Kongo upande wa Uvira.
Alors incident ya leo inatokana na kwamba d'abord juzi Tulidéplorer ole aussi ile situation côté ya FARDC parce que kuko bazalendo bamoja, unaona kama entre frontière pale kwenye ilikuwaka zamani pale ku DGDA na ku DGM kule kuko village moja iko pale upande wa, je crois, ku nord, ni banaita Kahororo, kuko position ya bazalendo yenyeko pale. Loro kulikuwa bazalendo biko wanapita banaenda ku position yabo, bakaba déshabiller, bakabavula matenues na kubanyang'anya silaha. Bakupenda pa kupigana paske walikuwa badogo par le fait que nombre ya ba FARDC ilikuwa mingi pale. Mais tukasema ile ni acte moja ya bravoure kuona kwamba hawakupenda kupigana na kupigana masasi ya burebure. Loro leo kuna bazalendo watatu, mmoja alikuwa na silaha na wengine wawili hawakuwa na silaha. Kwa kusema maintenant ba franchir banatoka upande wa Kavimvira wako naenda kule Kahororo, FARDC kabambia waache bunduki, wakasema tuwezi acha bunduki. Njo ilikuwa chanzo cha masasi ambayo lilia pale, batu balikimbia mdébandade ya nguvu sana, kulikuwa ba policiers bazalendo basoda bakabakimbiza. Donc kama hii situation haiko bien gérée, ina risque kudégénérer parce que unaona mtu yuko na bunduki hapendaki akuwe frustré, hapendaki aonelewe, inaweza kufikia kesho ke banaanza kupigana wao wenyewe kwa wao wenyewe entre wazalendo na askari jeshi, haitakuwa vizuri. Ndio maana sisi comme notabilité tulipima kumita commandant secteur na kumwambia afanye prudence, aite wazalendo abambie kwamba pourquoi alifanya ile, mais akatuambia kwamba nishafanya réunion nabo, nilibambia ke parce que wanaenda ku dédouaner marchandise ba faire perdre franga zisingie mu trésor public, alors que tuko na besoin franga ingie mu trésor public pour que wako napata ile 40% yabo yenye tulilagana nabo. Ndio situation ambayo ilifanyika leo, mais hakuna maafa, tunaweza tutavingilia kati pour que ile situation ipate kuisha.
Tukumbushe kuwa hiyo sio mara ya kwanza jeshi la taifa FARDC linafanya ghasia na wazalendo wapo katika mji jirani wa Uvira.
Na tusalie tu katika tarafa hilo la Uvira kule Luvungi, ni kwamba balozi wa amani Fizi Tombwe Pastor Jeremy Maongo Kimbiti amepongeza vya kutosha kazi kubwa ya wazalendo ambao wamefunga kibambazi cha kihistoria pale Luvungi ili kuzuia M23 kusonga mbele unapolinganisha na kasi waliokuwa nayo. Huyu ameomba watu wa nia njema kuendelea kujitokeza na misaada kwa ajili ya wapambanaji hao wa nchi. Kwake notable huyo wa Fizi Tombwe ni kwamba kazi inayofanywa na wazalendo kwenye kona mbalimbali hasa pa Luvungi ni ya kupongeza. Pastor Jeremy Maungu Kimbiti aeleza yafuatayo mbele ya microphone za Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
Kuhusu kazi ya wazalendo mu plaine na moyen na haut plateau. Acha kwanza nisifu Mungu, nishukuru Mungu kwa maana juu ya kwamba kazi wanayo kupenda nchi, wanaopenda nchi inatoka mbingu, nguvu wanayo inatoka mbingu. Ninashukuru wa jemadari wote wa wazalendo, jemadari William Amuri Yakutumba na wengine wote ku moyen plateau, wa jemadari wote tunasema hongera sana kwa kazi mnafanya. Ndiyo, kwa leo wengi hawajua thamani ya kazi mnaofanya, lakini mimi ninaijua kabisa na amini ya kwamba siku moja republiki yote mzima watakuwa reconnaissant kwa kazi mnaofanya. Kumbe kwa hiyo mwendelea kazi, msifu moyo, pamoja na Mungu tutaweza yote. Wakristo tuendelee kuombea watoto wetu ili wapate nguvu ya kushinda vita ya kupiganisha adui.
Tujielekeze kule katika muji wa Baraka ni kwamba uongozi wa kundi la Wazalendo CNPSC tawi la muji wa Baraka umetoa mwangaza na atma ya mzalendo mmoja wa kundi hilo aliyemuua kijana mmoja wa miaka 15 katika kijiji cha Kafulo, sekta ya Mtambala, tarafani Fizi, tukio ambalo lilijitokeza Ijumaa ya tariki 20 Juni 2025. Akizungumza na Tanganyika FM, kamanda wa wazalendo kundi la CNPSC katika muji wa Baraka, Chalumba Leonard, amesema kuwa mwanajeshi ule wa kizalendo Aliyefanya kitendo kile halifu kwa raia asiye na hatia kwa sasa anaendelea kushikiliwa na jeshi la taifa FARDC.
Unajua kama ile mambo ilipitika na tuliwahi kushika ule mhalifu, na kwa muda huu anapatikana ku auditora njo kwenye iko kesi yake, anapashwa kufungiwa kwenda mpaka Uvira, sababu njo kwenye kuwa prison centrale. Tuliona jamaa ya marehemu ilifika, ilianguka hapa kabisa, ikasema banapenda pendekezo yabo, balikuwa banapenda yeye mwalifu na yeye tumuue. Sisi tukaogopa sababu ile amri ya tuko nayo, tuko na amri tu, mtu akifanya kitendo kibaya ya uhalifu tunapashwa tumufunge, tumupeleke jela.
Labda kwa upande wenu, kwa kuwa ukiangalia vitendo kama na hivi inakuwa kama vile vinajirudia rudia, nyinyi kama vile uongozi, nini ambacho mna kama vile mesure preventive ya kufanya ili wale ambao watakuwa wanatekeleza vitendo hivyo waweze kuogopa kutokana huenda labda hatua moja ambayo mtakwenda kuitoa?
Kila mpango ni mpango ya serikali. Serikali ya mzee Laurent Desire Kabila ilikuwa na mpango, mtu yeyote akishauana bana mupiga na yeye risasi. Lakini kwa sasa serikali ya sasa ni mtu kuuana banamupeleka jela, na ile ndio yenyewe tutaweza kufuatilia. Tunaweza kuwatuliza tu kwa kufungwa.
Tujielekeze kule Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tanganyika FM Radio, kwa pamoja tukupashe.
Ni kwamba mshauri wa rais wa zamani nchini DRC Bwana Barnabe Kikaya amesema kuwa endapo mpango wa kutafuta amani kwa njia ya mazungumzo unaofanywa na maaskofu utafanyikiwa, mtamuona Rais Kabila kwenye meza ya mazungumzo. Mengi zaidi, Safari Limasidilu anaandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti ifuatayo.
Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila anasema yuko tayari kushiriki katika mazungumzo ya kisiasa mradi muundo uwepo. Alisema Jumamosi akiongea na gazeti la habari la Actualite.cd, mshauri wake wa kidiplomasia Bwana Barnabe Kikaya Bin Karubi. Lazima kuwe na muundo ambao unapanga mazungumzo haya. Maaskofu walijaribu. Rais Kabila katika hotuba yake alipongeza mpango huu, alisema Bwana Kikaya, akimaanisha mashauriano yaliyofanywa katika miezi 3 iliyopita na makanisa ya Kikatoliki na Protestanti nchini DRC na nje ya nchi. Ikiwa mpango wa maaskofu utafanikiwa kesho, utamuona Bwana Kabila katika meza ya mazungumzo, aliongeza hayo Bwana Kikaya. Alipoulizwa juu ya kurudi kwa rais huyo wa zamani mjini Kinshasa, Kikaya alijibu atakuja. Kuhusiana na makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda ambayo yatasainiwa na mawaziri wa nje yaliyopangwa Juni 27 huko Washington, balozi huyo wa zamani alisema kuwa maandishi haya peke yake hayawezi kusuluhisha mzozo unaendelea. Makubaliano yatasainiwa, lakini vichwa vya watu vinavyowekwa mbele, haswa uwezeshaji, ikiwa Marekani na Qatar, alisema, huku akiongeza kuwa ameonya njia ya pande tatu kutatua mzozo huu. Kutatua swala la Kongo na saini la Rwanda ni kwenda vibaya kwa gharama zote. Hili ni swala la ndani, lazima lijadiliwe na mazungumzo ya amani. Bwana Kabila ni mtu wa amani, mtu wa mazungumzo, alisitiza Bwana Kikaya. Mahojiano haya yalifanywa masaa chache kabla ya viongozi wa dini wa Kongo kuwepo Jumamosi hiyo kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi, hitimisho la mpango wao wa kijamii uliolenga amani na kuishi kwa pamoja. Mwisho wa mkutano huu, urais ulitangaza kuanzishwa kwa timu inayohusika na kuendelea kubadilishana na ujumbe wa kikanisa.
Tusalie tu na huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC, ni kwamba wawakilishi wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki CENCO na wale wa madhehebu ya Kiprotestanti wamewasilisha ripoti ya mapendekezo ya namna ya kupata amani ya kudumu mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa Rais Felix Tshisekedi baada ya mashauriano ya miezi 3 na wadau mbalimbali. Haya yanajiri wakati huu ambako DRC na Rwanda zikitarajiwa kutia saini ya mkataba wa amani siku ya Ijumaa jijini Washington nchini Marekani. Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, naweka nukta taarifa zetu za habari na kushukuru kwa kuwa unaendelea kuwa Bennett ili kuendelea kusikiliza taarifa zetu za habari na vipindi vingine mbalimbali kutoka hapa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ambayo tunakupatia habari za uhakika tena zile za kemkem. Mimi ni Omari Makelele Ozil, kwa heri.
Tanganyika FM Radio, kwa pamoja tukupashe.